Nakupongeza Coach Mgunda, kwa kweli sio kama tunakuonea, lakini pale tunapokuhitaji unafanya mambo makubwa zaidi ya wale ambao tunawategemea. Mungu atujalie kesho tushinde. Tuna kipindi kigumu kama nilivyosema. Nafasi ya pili hii tunaigombania bado ni ngumu na sio rahisi, lakini tuendelee kupambana na hatimaye tuwe washindi wa pili. Sio tumeona mkakati wako ni mara pili, lakini mtizame na njia zingine, namna gani ya kuimprovise mapato. Revenue ndio zinasaidia growth za michezo na growth za vilabu vyetu. Kwenye Instagram tuna followers milioni 6. Tusijisifie tuna followers milioni 6 ambao wamekaa tu wala hawafungui hata hiyo Instagram yenyewe. Tuwatumie hawa kutengeneza mapato ya Simba. Sio wewe ni mtu wa benki. Watu milioni 6, kila mmoja wao akichangia shilingi 400 kwa mwezi ni shilingi ngapi? Chukua calculator hapo utatupa jibu. Watu milioni 6, kila mmoja akitoa shilingi 400 kwa mwezi kwenye Instagram page yetu ya klabu yetu ya Simba, tutapata shilingi ngapi kwa mwezi? Kwa mwezi. Tusende huko, tuchukue watu 300,000 tu kwa mwezi, watachangia shilingi ngapi? Kwa hiyo tazameni muimprovise maeneo mengine ya revenue. Nitakupeni mfano. Social media ya klabu moja, klabu yangu penzi sana ya Uingereza, taje si nikaleta conflict of interest kwa sababu nimesema kitu cha klabu. Revenue ya social media klabu yangu karibu nitaje ya Uingereza ni 220 million pounds kwa mwaka. Ina followers milioni 130. Ni zaidi ya population ya Uingereza. Followers sio lazima wawe Tanzania. Tukifanya vizuri tutapata followers hata nje ya Tanzania, kuongeza idadi ya michango. Instagram yetu itumike iwe live, kwa maana ivutie, ilete history ya klabu yetu toka tulipokuwa Sunderland na kabla Sunderland, Morning Star, Eagle of the Night. Ndio timu hii ya Sunderland ilipozaliwa. Tuoneshe wachezaji wetu wa zamani, Kena Choteka, Mambo Sasa, Mbaraka Salum, Mgunda anawajua, walivyopitia, walivyokuwa wanacheza mpira, mechi zetu za Nyamagana, vitu vya kuvutia kwenye Instagram, hapa kila siku mtu anakuwa na hamu ya kufungua na kutizama, akatumia shilingi 400 kwa mwezi, shilingi 400 tu kwa mwezi, utaona mapato ambayo klabu itapata. Na hiki chombo cha SEN, ni Simba Executive Network, mtaona itaweza kusaidia klabu yetu ya Simba. Kwa nitaka niseme haya ili muone umuhimu wa kutumia social media kupromote revenue growth kwenye klabu yetu ya Simba. Simba tunatoka mbali. Mama Sita yule pale yupo huko bado, ndio alikuwa anafua jezi za Simba. Mume wake marehemu, Mungu amweke pema, ndiye aliyemleta kocha Di Silva kutoka Brazil kwa njia ambazo hazijua, sitaki kuzitaja. Kwa hiyo timu hii ina watu, timu hii ina wapenzi. Watu wako demoralized kweli, lakini sasa huwezi kuwalaumu. Bodi, Chegeni na board members, pull your socks. Tunataka kuona mabadiliko ya dhati. Tumekasirika na tunaendelea kukasirika.
Lazima tuseme ukweli. Bodi ifanye kazi kama bodi kwa pamoja. Majukumu ya bodi yafahamike na wajibu wa bodi ufahamike.